Kuna Abel Kilumbu kwenye lenzi hapo.
Bwana, siku nyingine ya kipekee jana nilikutana na jamaa mmoja alikuwa ananipa visa mbalimbali kwenye nyumba za kupanga. Kumbe bwana, kuna nyumba moja hapo aliwahi kukaa. Usiku ikifika hivi. Usiku ni usiku tu. Mambo ya kuogofya, mara moto kidogo nauona kama unatokea hivi.
Ah.
Na yule ndo ndugu yangu ambaye siku moja pia alinipa kisa chake. Aliwahi kutundika kanzu yake. Kanzu aliweka zake mlangoni pale. Usiku wa manane, nashtuka naangalia mlangoni kama malaika hivi amekaa hivi. Malaika tena vipi?
Na ameweka mwenyewe.
Na upepo wa asubuhi ule usiku ule kama anapepea kidogo.
Malaika anapepea.
Alikemea sana. Kemea hadi na mitusi juu, unajua unachanganya ile we.
Kumbe akemea vazi lake.
Ya, nakemea anachanganya na matusi kaka humo humo. Toka shindwa wewe nani wewe? Mpaka anakuja kupata akili kwa mbele ni kanzu.
Kama ni kanzu yangu, ameshakemea tayari.
Jasho limemtoka. Sasa zile nyumba zimemtesa kwa miaka mingi. Sasa katika hiyo nyumba ambayo alikaa alikutana na visa vingi sana. Kwa sababu na ile trauma ile. Kwa hata ile ya kanzu nayo ilitokana na hiyo trauma ya experience yake mbaya kwenye nyumba za kupanga, hususan katika inapofika usiku. Sasa katika moja kati ya nyumba ambayo baadaye alipata kisa chake, aliambia bwana, kwa wenyeji wa pale, ambia bwana, hii nyumba hapa ilipojengwa zamani, ile eneo lilikuwa ni eneo la makaburi. Kwa hiyo nyumba imejengwa juu ya makaburi.
Juu ya makaburi. Watu wamesawazisha.
Watu wamesawazisha tu, wakakuuzia kiwanja.
Wakaweka zege.
Ushanisoma hiyo?
Sasa siku ya mwisho itakuwaje?
Kaka.
Kama imani zinatuelekeza ni sahihi, mtu atafukia chumbani kwako sasa.
Oh. Sasa hii nitaka nikuulize pia, wewe unaweza
Kukaa kwenye nyumba ambayo imejengwa juu ya makaburi.
sio kutu nyumba, yani kulala chumba kimoja na kaburi.
Labda msiniambie. Manake chini kuna uhakika kwamba kuna mwili chini.
Chini kaburi. Kuna mwili pale.
Sio mmoja. Kuna miili.
Miili. Mtihani. Sasa hii ni tofauti kidogo kwa mwanamama mmoja anaitwa Martha Jafet, mwenye umri wa miaka 44. Huyu bwana alitoa kali ya mwaka. Ni mkazi wa kitongoji cha Mzalendo pale kijiji cha Mawemeru, kata Nyarugusu, mkoani Geita, ambaye jeshi la polisi linamshikilia mwanamama huyu kwa tuhuma za kumuua mume wake, kuchimba kaburi chumbani kwake akamfukia, alafu anapiga usingizi kama kawaida.
Niliona ile. Yaani alimuua, akamfukia kwenye chumba, akachimba ndani, akafukia, akasawazisha vizuri, akaendelea na maisha.
Kamua, akachimba ndani, akamfukia, akasawazisha, akaweka na magunia pale, maisha yakaendelea.
Kwa hiyo kila ukiingia chumbani unajua mwili upo pale, nimeufukia.
Pale kalala na usingizi unakuja tu fresh.
Hiyo ni level ya mwisho ya roho ngumu hiyo.
Kaka. Siku ile nikawa kwenye kikao chetu nikamwambia jamani, tuwape kwanza suspension ya kina Martha, tusideti nao. Mwana mama Martha Jafet, umri wa miaka 44.
Hapo kwa hiyo kina Martha hebu wapumzike kwanza.
Awapumzike kwanza.
Wakae kikao wajadili wanafanyaje.
Utokee ugomvi tu wewe, kama una mtu anaitwa Martha, hebu anzisha kwanza ugomvi.
Jamani.
Walau ukae kwanza nje kwanza, walau kwa mwezi.
Hata maruerue hana, mawenge mawenge ya kukimbia kwake hana. Analala vizuri, anaamka, anaendelea na shughuli zake.
Yupo pale na maisha yakaendelea.
Watu mume yuko wapi?
Sasa
Akasafiri kidogo.
mwenyewe tu. Si unajua yule mzizi mzinzi?
Katoka huyo.
Anaamua alale nje huko.
Kumbe kamfunika, kamfukia.
Msimtafute.
Alimfanya nini? Hii ndio swali ambalo tuliuliza kwanza, nini kilifanya awe na roho ngumu hivi?
Wivu wa mapenzi. Mgogoro wa kimapenzi kati yao ulisababisha ugomvi ambao mwisho wa siku katika zile purukushani za kungufu na nini, mume akafariki.
Akamuua.
Akapigwa na kitu kidogo chenye ncha kali kwenye kisogo, jamaa akazima, hakuna huko au shahidi. Chimba mule mule ndani. Apata ile nguvu ya kuchimba nini, akamfukia vizuri tu. Huyu ni mwanamama. Ingekuwa mwanaume ingesema sio story kubwa sana. Ndio shughuli zao hizi.
Kwa mwanaume ukisikia ndio alivyo, ndio maana tunapambania haki.
Shughuli zetu. Ndo alivyo. Sasa upekee wa jambo hili linamuhusisha mwanamama huyu mwenye umri wa miaka 44 ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi pale mkoani Geita.
Ni mwanamama 44, mama wa makamo kabisa, ambaye ameshakula kama ni hivyo mapenzi, maana yake matukio ameshazoea, maana yake ana akili imeshakomaa, sio mtoto.
Mama wa makamo. Shakutana nayo. Na huyo ni mume. Mume ameenda. Sasa ameishi naye kwa muda mpaka harufu imeanza kutoka pale.
Kufikia vizuri.
Sio kufikia vizuri, ile kiwango cha shimo kile unajua.
Sema kufikia vizuri kama kuna alitakiwa afikie vizuri.
Yani kiwango cha shimo kile hakukidhi mahitaji ya mwili. Unajua kuna huwezi kuchimba shimo refu lile linalotakiwa lile.
Chumbani huwezi kufikia kwa
Kwa hiyo itakuwa labda amechimba futi chache za kuhakikisha mwili umeingia nini, akaweka na magunia juu pale na maisha yakaendelea ndani humo.
kidogo. Hapa nimewaza, unajua nimewaza alikuwa anataka mwisho wake uwe nini, yani yaishe, yani
Ndio imeisha, yani kwake pale kwa shamaliza pale.
alikuwa anataka ni baadaye pale pasawazike, maisha yaendelee, yani pawe kama shambani, baadaye pawe nyumba iendelee na maisha.
Nyumba iendelee. Sasa kwa mujibu wa jeshi la polisi mkoani Geita ni kwa bado wanaendelea kuchunguza kwa kina tukio hili, wakati huo wakiendelea kumshikilia mwanamama huyu. Kumbuka tukio lilitokea weekend hii. Ndio taarifa jeshi la polisi ilitolewa rasmi.
Geita kama ilikuwa imepoa hivi.
Kaka.
Nini tena?
Sasa tumsikilize kidogo kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP, Safia Jongo.
Baada ya mahojiano makali, mwanamke huyu alikiri kwamba baada ya mahojiano makali, mwanamke huyu alikiri kwamba marehemu ni mume wake na kwamba siku hiyo ya tarehe 11 majira ya saa 3 usiku mwanaume huyo alirudi nyumbani, lakini wakawa na ugomvi ambapo ilimpelekea kumshambulia kwa kitu chenye ncha kali, na baada ya kumshambulia mwanaume huyo alifariki dunia, na baada ya kufariki akaamua kuchimba shimo ndani ya nyumba yao na kisha akamfukia, na baada ya kumfukia akajaza kifusi juu na kuchukua magunia ya udaga na kuyapanga juu yake. Hivyo alituonyesha eneo ambalo alimzika mwanaume huyo, na kwa kutumia kibali cha mahakama tulifukua na tulikuta mwili huo ukiwa umeharibika vibaya, na maiti ilionyesha kwamba alikuwa ameshambuliwa na kitu chenye ncha kali.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita pale akithibitisha kuhusiana na kisa hiki kinachomhusu mwanamama aliyefahamika ama anayefahamika kwa jina la Martha Jafet, umri wa miaka 44, mkazi wa kitongoji cha Mzalendo, kijiji cha Mawe Meru, kata Nyarugusu pale mkoani Geita.
Geita.
Ndio maneno hayo. Sasa hii sio tukio la kwanza. Ukifuatilia taarifa ya jeshi la polisi kwa mwaka 2024 nchini Tanzania ilirekodi jumla matukio 1576 ya mauaji ndani ya familia katika kipindi cha mwaka mmoja peke yake, yani mwaka jana peke yake 1576.
Matukio?
Hayo yanahusisha mauaji ndani ya familia.
Familia.
Huku asilimia 67 kati ya matukio hayo yakihusisha migogoro ya ndoa na wivu wa mapenzi. Sasa tukifuatilia baadhi ya taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa ya dawati la jinsia pamoja na ripoti ya TCRA inaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 38 ya wanawake walioolewa ama waliopo kwenye ndoa wanapitia ukatili wa kimwili au kisaikolojia majumbani na kuwasababishia kuhusika katika matukio ya ukatili. Wanapitia rapsha rapsha kidogo. Zaidi ya asilimia 38 ya wanawake kwenye ndoa nchini Tanzania. Sasa hii imeongeza ukubwa wa tatizo hili ambalo pia Tanzania Human Rights Report LHRC pia walitoa ripoti yao kuhusiana na ukatili katika mikoa nchini Tanzania, wakitaja mikoa ya Geita, Mwanza, Kagera, Mbeya ikiongoza kwa mwaka 2024 ambapo zaidi ya wanawake 48 na wanaume 33 waliuawa katika migogoro iliyohusisha masuala ya familia. Sasa ndoa zimegeuka mapambano. Tunaenda kupambana kwenye ndoa, mkapambane, sio mkapendane.
Sikia, ndoa ni uvumilivu.
Sasa hivi watu wanajibu.
Unajua zamani, sio zamani, hata sasa hivi itakiwa iwe, yani ndoa sio inavyotakiwa iwe, ndio inavyotakiwa, ndio ilivyo. Ndoa ni level ya mwisho ya mwanadamu kwenda kuweka furaha, kumalizia furaha yako, yani kwenda kupata furaha ya mwisho kubwa duniani hapa. Ndio tafsiri ya ndoa.
Sasa
Yani kwamba ndoa haitakiwi kuwa na chembe yoyote ya maumivu, kwa sababu uliamua mwenyewe.
hiyo furaha hiyo umeongea vizuri sana, lakini sasa hivi hiyo furaha watu wanaichukua kwenye tendo tu.
Tendo lake ile ina furaha. Ndoa yenyewe tendo lake
Ndio kipengele pekee kilichobaki chenye furaha.
Ndio kipengele pekee ambacho kwamba uhakika hiyo.
Jamani.
Sasa matukio kama haya ya kusikitisha inasababisha idadi ya watu wanaoingia kwenye ndoa kuzidi kushuka, wengi wakitumia reference kama hizi kama sababu. Kwamba huku mmesikia kwenye lens, umesikia, unasikia,
Kamuua mtu kamfukia mtu.
Ndio maana mimi sioi, ndio maana mimi siolewi. Maana sasa hivi kote kote huyu mwanamke kapiga vitu. Mwanaume sasa hivi anakuambia sasa yeye haoi. Kitokea mwanaume afanye, mwanamke akwambia yeye haolewi sasa hivi. Matukio ya visa vya ukatili katika familia. Tumekuzungumza mara nyingi hapa kuhusiana na hiki.
Lakini nadhani kuna namna ya kuanza kufundishana sign za hatari kwenye ndoa yako au kwenye familia.
Tumekushauri, tumekusema, kukemea.
Kwa sababu mimi siamini kama ili waliamka tu walikuwa wanapendana vizuri, wakaamka asubuhi wakachukiana akamuua. Yani manake kuna vitu vilitokea wakavifukia nafika level sasa wakashindwa kufikia tena na hili.
Hii ni matokeo ya mjumuisho wa matukio mengi, Matokeo yake ndio. Sasa unajua
Sasa sisi mara nyingi sisi ndio mambo ya kuambia uvumilivu.
shida najua ipo hapa. Mimi naamini watu wengi wanaoingia kwenye ndoa wanaanzia kwenye upendo. Wanapendana kwanza. Asilimia kubwa wanaanzia huko. Sasa wakishapendana ama mmoja akimpenda mwingine zaidi, inatengeneza upofu. Kwa zile red flag zote ambazo mtu anaonesha ba matukio viashiria vya hatari vinafunikwa na upendo. Unajua? Na unaona kabisa huyu bwana anachokifanya hiki anamaanisha expire date imekaribia hapa. Ila ile upendo unakutia upofu. Unakutia upofu, unafunika.
Mtaalamu mmoja nilimuona alikuja, nadhani sijui kwenye pilika pilika hapa hivi karibuni tu, akawa anaelezea kwamba, nijaribu kumuelewa lakini sikumuelewa sana, kwamba kwenye ndoa mwanaume anapenda ile miezi mitatu ya mwanzo. Baada ya hapo anaanza kufanya majukumu ya ndoa. Yaani anaanza kufikiria mama atakula nini, nyumba tutaendelezaje hii, kile kiwanja cha Bunju vipi tutafanyaje, huyu mtoto anayekuja tutafanyaje.
Yale majukumu.
Anaanza anaacha sasa yale mahaba yaliyokuwepo kwenye uhusiano ule wa kawaida, anahama. Lakini anasema mwanamke habadilishi, yani sasa mwanamke akishaingia kwenye ndoa, yale yaliyomuingiza kwenye ndoa ndo hayo anaenda nayo mpaka mwisho.
Sasa na mwanaume sio kwamba anaacha, anabadilisha aina.
Haachi, anabadilisha aina.
Ile upendo wa hivyo unatakiwa uwe na dii za kutosha kuelewa kilichopo ndani yake.
Zile simu 10 kwa siku za unaendeleaje zinapungua, zinakuwa 3.
Zinapungua. Sasa hivi hata mwenyewe tukifanya survey.
Zile simu za unaendeleaje zinakuwa zinaulizia tu mtoto kala. Kuna mtu kaja kudai hela hapo, ushalipa ile luku. Kwa sababu mama asipobadilika kutokana na mazingira, anaona kama hapendwi tena.
Hamna tena nimekumisi tena.
Zile mama ile simu ya ile message nimekumisa hivi nauliza maji yamekatika. Vipi bwana, maji yashatoka, umelipia, ndio hiyo. Inabadilika.
Hata mwanamama akiona nimekumisi nauliza kwanza, umefanyaje leo?
Anauliza vipi, umefanyaje leo? Inabadilika.
Unaniandaa kisaikolojia.
Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa watu wasipoelewa wanagundua, anahisi kwamba ni mapenzi yameondoka. Lakini unajiuliza ni mwambie nimekumisi au nimuulizie kwanza ile bili ya maji kama alilipa. Yaani kipi ni muhimu kwa sasa hapa?
Sasa unajua tumezungumza mara nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho tunakijadili tena leo kwa mara nyingine kufuatia tukio hili la kusikitisha pale Geita. Tumeshauri, tumesema, tumekemea, tumetoa mbinu mbalimbali. Sasa jukumu linabaki kwenye jamii. Kama jamii hii inashindwa kubadilika, basi tuanze kuitengeneza jamii ijayo.
Tuliwahi kushauri hapa na Sam siku moja tukafika mbali tukasema jamani, ukiona kasi imeshindikana kabisa, embo okoa maisha yako. Yaani mkimbia kidogo kwanza. Yaani
Ujitenge mbali.
picha itakuwa mbaya umekimbia ndoa na nini, lakini panga, yani kuna mtu anatishiwa panga nyumbani usiku huu, asubuhi akiamka anasahau, anaendelea tena na maisha hapo hapo, hata aende kuelezea kidogo, jamani jana nimetishiwa panga, ni dalili za nini hizi? Anaona kawaida. Siku ukisikia amekatwa katwa na mumeo, ndio mnasema ah, imekuwaje?
Imekuwaje?
Lakini ilishatokea mara 5, alitishiwa akanyamaza, hakusema chochote. Lakini kama leo amekutishia, ukienda kwenye maeneo ya husika akaitwa mkazungumza, kesho afanyi tena, inakuwa imeisha.
Mnanyamaza, maana yake kesho akija na panga akiona kumbe unamtishia na anatulia, leo namkata kweli. Ndio imeisha. Kaa pembeni kidogo, mambo haya wakati mwingine okoa kwanza maisha yako.
Muhimu.
Okoa, yani au maisha yako ni muhimu kweli kweli kuliko hata hicho unachokifikiria.
Thamani ya uhai.
Sasa hii ambayo imetokea kwa mume sasa.
Unajua.
Sasa hapo uchunguzi utakuja kuonyesha kwamba ilikuwa ni purukushani za mume kumpiga mke ndio ikatokea mke naye karudisha kaua, au ni purukushani za mke kweli alikuwa anashusha kipigo akaua, ndio uchunguzi wa kusema.
Tunausubiri.
Tunausubiria uchunguzi.
Taarifa rasmi ya jeshi la polisi kufuatia uchunguzi rasmi.
Sababu unaweza kusema mke ameua, kumbe katika purukushani za kujiokoa mume akajikuta kwenye matatizo mengine akaanguka akafariki.
Sasa kinachomhukumu moja kwa moja ni hatua alizochukua baada ya kifo.
Kufukia. Kufukia mtu na kuendelea na maisha.
Baada ya kifo, kuendelea na maisha bila kuripoti popote.
Maana inaonekana ulidhamiria.
Yaani mpaka harufu yani. Oh, jamani vipi? Vipi hapa? Jamani, sio kawaida.
Hakukimbia, hakwenda kujificha sehemu.
Haya ipo.
Anaamka asubuhi anafanya shughuli zake, anapika, anakula, analala.
Maisha yaendelee kama kawaida.
Analala hapa, mwili uko pale umefukiwa.
Fukiwa pale. Kaka mimi naenda kaka.